Hi guys, hope you are doing well, eh? Sijui kama kwenyu kuna baridi kama huku kwetu. Kwetu kuna baridi bwana, lakini we yote bado tunapambana nayo vile inakuja. Otherwise mambo iko fiti tu kabisa. Lakini sasa tuko hapa hivi kwa Mama Kafue, Baba Kafue, vile mambo imekuwa tough. Mambo imekuwa tough pale hivyo. Tuliona bwana Baba Kafue aliweza kutoroka pale kwa hospitali, lakini sasa hapa kuna kitu ambayo imefichwa, ni hatujui yenye inaendelea. Hatujui venye imeendelea. Ndio ametoka kwa hospitali, lakini alitokaje kwa hiyo hospitali? Alitokaje kwa hiyo hospitali? Baba Kafue alitokaje kwa hiyo hospitali? Hapa tumechanganywa na daktari hapa, anatuambia ati oh, sijui soja, oh, ati sijui ati Baba Kafue alikuwa ameenda kununua kiberiti mara ya kwanza, eh? Ati venye alienda na sasa DCI Fred aliuliza daktari anaenda kununua kiberiti na avutangi sigara, eh? Na nikusema ukweli, mgonjwa ataendaje kununua kiberiti na havuti sigara? Kiberiti ni ya kazi gani? Ndio jua sasa hapa ni lugha hii, ni lugha yenye imekarangwa tu kabisa hapa yenye sisi hatutaki kujua, hawataki tujue. Hmm? Ataendaje kununua kiberiti na ni mgonjwa, eh? Siku moja mtu ameshapata nguvu kabisa, ako sawa. Okay, sikatai hii ya Baba Kafue ilikuwa tu ni kushtuka na pia ile kuchoka pia alikuwa naye kwa sababu ya kutembea kabisa kabisa lakini pia inafaa pia tupate exactly kulienda aje mpaka mgonjwa akakubalika kutoka nje. Huyu soja anakubalisha aje mgonjwa atoke nje pale kwa gate kama hana chochote pale cha kuonyesha ya kwamba amepewa nafasi ya kwenda nje, hmm? Kwa hospitali zingine sijaiona kama mtu anapewa ruhusa atoke nje kama by the way, kwanza pale kwa unapigiangwa soja pale anapiganga stamp, lazima ukuwe na makaratasi ya discharge uende upigiwe stamp pale ndio uweze kutoka nje ya gate, lakini huwezi toka tu hivyo mara moja. Lakini soja alikubali aje Baba Kafue akatoka kwa hiyo gate akaenda. Ati kwanza alitoka akaenda kununua kiberiti. Hivyo ndio daktari alikuwa anasema ati soja alikuwa amemwangalia kabisa kwa macho, ni kama alikuwa amemkazia macho, ndio sababu alirudi. Ai, ai. Hapa tunachezwa bwana, hapa tunakaangwa na mafuta yenye tunaona tu sisi yenyewe, eh? Ati sasa tena akarudi akatoka mara moja kama soja hayuko. Hey, hapana, hapa tumechezwa kabisa. Okay, hapa tukubali tumechezwa kabisa kabisa, tukubali tumechezwa. Sasa turudi hapa sasa, tumeona vizuri wamekuja wakapewa mpaka bili yao ni pesa ngapi. DCI Fred amejaribu kung'ang'ana kabisa, akasema since mtu mwenye mnasema ati sijui tulipie bili yake hayuko hapa, hatuwezi mlipia bili. Na by the way ina make sense kwa sababu there's no way unaweza lipia mtu pesa ya hospitali, bili ya hospitali, na huyo mtu hayuko, amepotea, na amepotea akiwa kwa mikono ya madaktari. Utalipiaje huyo mtu? Utalipiaje? Alafu pia hii hospitali iko very expensive, only 2 days. Hata kama mtu amefanyiwa sijui ati CT scan ama nini, kwani CT scan ndio inabeba kila kitu, hmm? Ati inakuja sijui 87,000 sijui kitu kama hiyo, hizo pesa zote 2 days. Huyu mtu ni chakula tu sana sana ndiye alikuwa amepewa pale, hata kama amefanyiwa 1 2 3 1 2 3 kidogo, amefanyiwa vipimo hapo hivyo, hiyo pesa ni nyingi sana bwana, hiyo pesa ni nyingi. Ai, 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 ai. Hiyo pesa ni nyingi sana. Sasa kuna kitu kingine hapa ambayo nilikuwa najaribu kuangalia, eh? Nilikuwa najaribu kuangalia. Unajua ni vizuri tuende step by step ndio tuone kweli makosa iliweza kutokea pande gani, ndio Baba Kafue akakosekana kwa hospitali akago missing na alienda wapi? First of all, Bwana DCI Fred alisema, aliambia daktari ya kwamba mama, I mean, mama Kafue mdogo ako ndani ya kokosela amefungiwa, kwa sababu daktari alikuwa ameuliza ama Baba Kafue anaweza kuwa ametoroka akaenda kwa bibi mdogo, hmm? Ameenda kwa bibi mdogo, na sasa hata yani ataendaje kwa bibi mdogo and yet huyu bibi mdogo ndiye alikuwa anataka kumuua, ndiye anakuwa anampangia hizi jamaa zote, ataenda aje kwake? Alafu ataendaje kwake kama ako kwa cell na ameshikwa, hmm? Hapa kuna kizungumkuti, hapa kuna vile Mambo imepikwa kabisa hapa. Sasa Baba Kafue ni kama kuna kitu ambaye inamkimbiza ambaye si kawaida, ambaye si kawaida. Mimi nikiangalia kwa sentensi zangu tu, labda kwa sijui kama venye mimi naona mimi kwa upande wangu, unajua huyu mzee tumekuja kujua huyu mzee pia ako na uongo fulani. Huyu mzee ako na uongo, kuna uongo nimeona kwa mzee Baba Kafue, kuna uongo nimeona, na hii uongo nimeuona baada ya kuwatch hii video ya Senior Dave wakiwa na Mama Kafue akienda home, akimpeleka nyumbani. Hapo ndio nimeweza kujua kwamba huyu Baba Kafue kuna uongo ambayo pia ako nayo. Despite kumpenda Mama Kafue, pia ako na uongo ingine ambayo iko hapo. Na hata pia kama anampenda Mama Kafue, ndio ametembea hii journey yote kutoka huko kwote mpaka wakampata Mama Kafue, wakakuja hospitali. Atatorokaje atoka hospitali na mwenye alikuwa anatafuta amempata, anampenda? Ama alikuwa vile alikuwa labda na mshtuko, labda kuna vile alikuwa na mshtuko akashtuka, vile aliangalia akaona ako kwa hospitali, ako peke yake, ako peke yake kwa hospitali, na labda alikuwa anafikiria labda alikuwa amepatana na Mama Kafue, alikuwa ana expect labda kuwa na Mama Kafue, kitu kama hiyo, lakini bado itakuwaje atoke hospitali, ama alikuwa anakimbia hiyo hospital bill? Unajua hapa mambo ni mengi kabisa, mambo ni mengi. Naweza kuwa labda alikuwa anakimbia mbio hiyo hospital bill, kwa sababu ile story nimesikia kwa Mama Kafue ina tofauti kabisa na vile tunajua Baba Kafue kutoka pale mwanzo. Baba Kafue kutoka pale mwanzo ni mzee ambaye energetic, eh? Na ni mzee ambaye anaonekana ya kwamba pia ako na kamali, anaonekana ako na pesa kutoka pale mwanzo, vile tumemuona tunamjua, ameonekana ni mtu mwenye ako na pesa, kwa sababu huwezi oa bibi wawili ati ukiwa wewe ni maskini fukuru, fukara fukara fukara, eh? Wanasemanga fukuru fukara ama namna gani? Huwezi oa bibi wawili kama uko tu hivyo ati sasa ati bibi wenyewe wajitafutiange chakula. Hapana, lazima ukuwe na kashilingi. Alafu pia unajua ni retired DCI. Yeye ni retired DCI. Kwa hivyo pia hata kama ameretire inafaa kuwe na akuwa na kakitu. Lakini sasa tulikuja tukapata mambo sio hivyo, mambo ni tofauti. Huyu Baba Kafue despite him being a retired DCI, yeye hana kitu. Tumekuja kujua ni kama kweli hana kitu huyu mtu, Ni kama hana kitu, ni kama alikuwa anakimbia hii bill, hospital bill, kwa sababu there's no way wewe ni retired officer, uko na bibi wawili na umekomboa. Hai make sense hata kidogo. Mama Kafue ametuelezea na ameelezea Senior Dave pale kwa video, amemwambia vizuri sana Baba Kafue hana shamba, hajanunua. Ati amekuwa akimwambia wajenge wanunue shamba, lakini anamkelelesha, hataki kusikia hiyo maneno. Kwa hivyo Baba Kafue hana shamba, na kwenye Baba Kafue na Mama Kafue wanakaa kwa plot, wanakaa kwa plot. Hapo nataka mshike vizuri sana hapo. Mama Kafue na Baba Kafue wanakaa kwa plot, hawakai kwa shamba yao, kwa nyumba yao ambayo wamejijengea wao wenyewe, wanakaa kwa plot. Mama Kafue ametuambia kwamba yeye wameishi kulipa nini? Rent. Wameishi kulipa rent. Kwa hivyo huyu Baba Kafue anatubeba pia kiujanja fulani, anatubeba kiujanja fulani, ni kuonyesha ya kwamba huyu Baba Kafue kuna hidden agenda in him ambaye hataki watu wajue. Inawezekana ya kwamba labda vile ametoka pale kwa hospitali, labda alijua ya kwamba tutawachukua wote tuwapeleke wapi? Nyumbani. Na wakishapelekwa nyumbani, siri za Baba Kafue zitajulikana zote. Sasa akasema kwanza aende akiendanga mambo yake zijulikane, aende akiendanga. Retired DCI hakuna kitu amefanya, hajanunua hata nyumba hajajenga, wameishi kukaa kwa plot. Ati ni kama ameoa bibi ya pili pia akiwa kwa plot. Na Mama Kafue nimeona kweli huyu ni mcha Mungu, anaonyesha ni mcha Mungu kabisa, ni mtu ambaye anapenda amani, ni mtu ambaye anapenda Mungu pia, kwa sababu mmekuwa mkisikia kwamba hata huyu bibi wa pili amekuwa akimnyanyasa kwa muda, Amekuwa akimnyanyasa kabisa, ati hata yeye akisema kitu hataki aseme kitu. Bibi mdogo ndiye anataka tu aongee. Amekuwa akimnyanyasa kabisa. Kwa hivyo huyu mama Kafue ni mcha Mungu, ni mtu ambaye anapenda amani pia. Anaonekana ni mwanamke ambaye amekuwa kwa njia ambayo ni mzuri kabisa. Ametuambia kwamba ako na watoto na watoto wake ni wakubwa. Sijui ametuambia ati msichana yake anaishi sijui ni huko Mombasa, ni mkubwa, ako na 33 years na ako na watoto watatu, na yeye ni mwalimu. Yeye ni mwalimu. Na huyu mwingine sijui ni mechanic. Ametuambia huyu mwingine ni mechanic, anafaa sijui anaishi Mombasa, sijui pande hizo. Alafu huyu mwingine ameoleka, ako na watoto watatu, ako na 33 years. Na huyu mwingine wanakaa na huyu mwingine brother yake. Sasa mimi nimeona Senior Dave wamekopa pesa ili waweze kutoa mama Kafue kwa hospitali wamlipe. I think pia ingekuwa ni vizuri pia kama these people wangeambiwa ili Senior Dave arudishiwe hizi pesa. Ama wangeambiwa mapema wakuje walipe hii hospital bill, kwa sababu wanaonekana si hakuna msichana mwenye ambaye ni mwalimu amekuja, angepigiwa simu akuja ashikilie hapa kidogo, at least Senior Dave asifinyike sana, juu hakuna haja venye utaenda ukope pesa na huyo mama ako na watoto na wako na kazi. I think pia ingekuwa vizuri pia waweze kusupport mama yao kutoka kwa hospitali, kwa sababu pia kina Senior Dave wameparticipate pakubwa zaidi, wametumia pesa zao kwa barabara kwenda mafuta nini na nini na nini kwa barabara. Ingekuwa vizuri pia kama pia wao wangekuwa supported bwana, at least wasaidiwe kufika mahali ambapo wamefika. But chenye nasema, despite all this, mi najua kwamba Senior Dave mmefanya kazi kubwa, na hata msipolipwa baraka zenyu zinakuja, lakini naamini ya kwamba umefanya hivyo kwa sababu unajua vizuri pia on the other side Baba Kafue utaweza kuwasukuma pia at least waweze kuchangisha kitu kadogo pia, ili kwa hii kazi yenye umefanya pia usitoke tu hivyo bure. Ndio umesaidia pakubwa zaidi, lakini pia hata kama umesaidia hivyo, umekuwa ukitumia mambo yako, pesa yako, nini na nini na nini pia, na uko na deni ambayo inafaa ulipe, so they must consider that walipe hiyo deni. Hata ingine wasipoangalia hiyo deni walipe, hii mambo ifanye nini, hii mambo iishe. Lakini Baba Kafue pia kuna kaujanja ambaye ako nayo, ako na ujanja fulani. Kuna uwezekano ya kwamba aliweza kuongea na hawa madaktari, huyu daktari akamrusha kakitu, yeye akatoka kwa hiyo hospitali mbio kama baiskeli ya kuibiwa na bila kuangalia nyuma, ndio hata soja asiseme vile mambo ilikuwa. Mimi naona kuna kitu hapa katikati, naona kuna kitu hapa katikati, ili aweze kuondokea vitu kadhaa. Alihepa ili aweze kuondokea vitu kadhaa, na hivyo ndio mimi naona, hivyo ndio mimi naona. Wewe mama Kafue, wewe jitie nguvu na Mungu akutie nguvu kabisa, na uzidi kupona kabisa. Na nimeona dakika ya mwisho video ikienda kuisha pale mwisho, umesikia moyo wako ukiwa mzito sana penye unaenda huko nyumbani, umesikia mzito, moyo wako ukiwa mzito sana huko nyumbani. Sijui ni kama una sense ni kama mambo yote haiko sawa ama namna gani, but all I say is Mungu akupatie nguvu hiyo yote yenye umepitia ndani. Kwa hiyo mvua yote imekunyeshea pale kwa msitu, kwa hiyo baridi yote yenye imekupiga pale kwa msitu, Mungu amekuwa pamoja na wewe. Na sasa mpaka saa hizi Mungu amekulinda, amekupatia afya mzuri, sasa bado uko sawa, umepata nguvu, unaweza kutembea, unaweza kufanya kitu kidogo kidogo kidogo, hujajeruhiwa. Mungu akulinda kabisa. Na hiyo kitambaa iende itoke kwa hiyo kichwa tafadhali. Hiyo kitambaa ambayo inafanya kichwa inakuuma itolewe kwa hiyo kichwa. Na mimi hata kama naweza ulizwa, usirudi kwa hiyo hospitali tena. Siwezi taka kurudi kwa hiyo hospitali. Kitu ya kwanza, hiyo hospitali ndio bwana yako amepotelea kwa hiyo hospitali. Kitu ya pili, we don't trust that hospital because of what is happening in that hospital. Hatui trust hata kidogo. So it will be better if you can get another hospital to go upate hizo madawa hivyo na mambo itakuwa iko sawa, lakini huko sifeel ukiwa safe kwa hiyo hospitali hata kidogo. Lakini nakuombea katika hiyo hali yote, mambo yote ikuwe sawa, wewe uweze kuvuka na kutoka ndani ukiwa mzima na buheri wa afya, kwa sababu Mungu mwenye amekuokoa kutoka kwa hiyo misitu na nini yote ako pamoja na wewe, na wale ambao wanakupangia mabaya hawataweza kufaulu. Urudi nyumbani, upigie watoto wako simu. Umesema ya kwamba Kafue mdogo ako nyumbani, ataweza kukupikia chakula, wewe ingie kwa nyumba uweze kukaa, maisha yako yaendelee vizuri sana. Najua baba Kafue mahali yako atarudi, atarudi. Mungu ako pamoja naye, atarudi.
Hata kama kuna vitu kadhaa alikuwa anaogopa labda, najua atarudi kwa wapi, atarudi kwa boma. So all shall be well, naamini kila kitu itakuwa sawa kabisa kabisa kabisa. Guys, sijui kama mnaona vile mimi naona kupitia kwa yenye nimeongea yote, sijui kama mmeona hivyo. Mimi kuna vitu nimeona hapa, Baba Kafue kuna vitu ametuficha na kuna vitu hataki watu wengine wajue ambazo zenye zinaendelea, labda kulingana na ile sasa maneno ya nguvu nguvu alikuwa anapatiana pale na kwa kina senior Dave, eh? Akaonekana kwamba yeye ni mtu mwenye ako na tumali nini na nini, hataki hiyo kitu ijulikane, anakaa kwa plot, hataki ijulikane kwa sababu already Mama Kafue ameshatufichulia na kutuambia wana stay wapi, kwa plot, hmm? Wana stay kwa plot, na hiyo miaka yote hiyo uzee imekuja na ameishi kudanganya Mama Kafue, sijui hataki, ameretire na hataki kujenga nyumba, sijui hataki kununua shamba nini, vitu kama hizo. So I think kuna ile kitu kubwa ambayo Baba Kafue amefanya hataki, alikuwa anajaribu kuhepa. Chenye mimi nataka kusema saizi, DCI Fred, you have done a very great job. Hii kazi yote mpaka mahali tumefika, kama si wewe mkiwa na Senior Dave manze, hii ingekuwa ngumu kabisa. Umejaribu kuadvise Senior Dave, umejaribu pia kumsaidia pakubwa zaidi. Senior Dave amecooperate, hakuna ametumia mpaka mfuko wake, yaani akili zake zimefanya kazi, kila kitu amefanya kazi. Mubarikiwe tu kabisa na Mungu awazidishie tu kabisa. Mmefanya kazi kubwa kabisa bwana, na nitazidi kusema hivyo, kazi ambayo mmefanya ni kubwa, ni kubwa kabisa. Mungu awalipe mara kama 100 na aongezee kabisa, na msiwahi kosa. Sababu hiyo ni kujitolea kubwa kabisa, na hata ukiwa kwa kazi yako DCI Fred, Mungu azidi kukupanulia njia, azidi kukuongezea maarifa na ukakuwe na akili zaidi ya vile hata umefanya kwa hii shughuli ya Senior Dave. Hujawachilia Senior Dave hata siku moja, hujamuonyesha madharau hata siku moja, eh? Na si ati kukulipa amekulipa, ni yani tu kawaida. Kama leo nimeona amekwambia tu nimekurushia kitu kadogo hapo hivyo, at least ununue kachai, kitu kama hiyo, kafea kagari upande, kitu kama hiyo, na ni vizuri sana kusaidiana kama ndugu hivyo. So Mungu awabariki tu kabisa na awatendee mambo makubwa kwa ile kazi ambayo mmefanya. Akina Champe, good job tu kabisa kabisa kabisa, na hata najua hata Elvis atapatikana na mambo yote itakuwa shwari, kwa sababu tunaamini Mungu atatengeneza njia kabisa na kabisa na kabisa, na shughuli iendelee kama kawaida, kazi itaendelea kama kawaida. Tuzidi kuombea pia Elvis mahali yako akuwa ako safe, na Mungu azidi kumlinda na kumbariki na kumtendea makuu. Otherwise guys, kama hauja subscribe kwa YouTube channel, wewe ni mgeni hauja subscribe, manzi, fanya hivi, guza hiyo ka subscription button hapo hivyo, like, comment, share and ring the notification bell ili nikiupload video uko unaiona hapo hivyo. Otherwise I love you guys and thank you so much for your support, na pia tushirikiane na tuzidi kuongea mengi zaidi tukisaidiana. Mimi ni ndugu yako, wewe ni ndugu yangu, wewe ni my sister, wale wengine wote tuko pamoja, tusonge mbele pamoja kwa sababu ya upendo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu God ndiye kila kitu, ndio upendo, ndio njia ya kweli, hmm? Na yeye ndiye anatuwezesha katika shughuli ambayo tunafanya. So guys, mimi na appreciate sana. Mungu awabariki na watende makubwa na makubwa zaidi. Thank you so much guys.